Bwana karibu sana bwana Masantula.
Asante sana. Na bila kupoteza muda, ndugu yangu, inapopatikana jambo natakiwa liive muda huo huo. Umeona bwana? Mimi kule nimeenda. Nikaona mbona kama jambo limekamilika tulifanye faster faster tujue kinaendelea. Ndio maana nimekuja hapa. Mimi bwana nimeenda nimekaa nao, tumejadili, tukayapanga, tukayapika, yakapikika. Sijui umenielewa? Kule tumediskasi na wao, na wao wakadiskasi na mimi, wakaniambia bwana, ili bwana aweze kuoa inatakiwa ipatikane mahali ya shilingi 400,000.
We! Sijakuelewa vizuri sijui. Bwana, inaanzaje kwa 400,000? Wewe unajua maisha yangu mimi, maisha yangu magumu, umeelewa? Mimi naishi hapa. Kula kwangu peke yake tu ni mtihani. Wewe mshenga wa aina gani? Unashindwa kuzungumza nao? At least wakifanya hata kwa 200,000 au kwa 150,000, 400,000 yote ya nini hiyo?
Yaani wewe ungekuwa unajua mimi zamani nilikuwa kuwadi, si umenielewa? Na kazi ya ukuadi kama unavyoijua, lazima ujue kumtikisa. Kama ni mwanamke unakuongea naye, unamweka kwenye 18. Umeona bwana, unamtikisa, unampanga anapangika ili akuelewe. Lazima umbageni, na unavombageni ili ukimpeleka kule ndio upate posho. Umeona? Nasema hivyo kwa sababu wale mabwana nimewachekecha, ilikuwa shilingi 600,000.
Bwana, kama nataka ninunue bodaboda used.
Yaani wewe komaa, kama kweli una nia, kama kweli una nia, 400,000.
Tusende mbali wala tusizungushane. Mimi bado nina lengo la kutaka kuoa. Na lengo langu kuu la kuoa mimi, umeelewa vizuri, mimi mvivu wa kufua, umeelewa vizuri, mimi mchafu, umeelewa? Mara nyingi nguo zangu ananifuliaga dada yangu pale, umeelewa? Lakini sasa siwezi kumpa boxer anifulie. Sasa nikasema nioe ili nimpate mwanamke wa kunifulia boxer.
Hata kama huwezi kumpa boxer, mpe toyo.
Toyo, sina maana hiyo, sizungumzii pikipiki, nazungumzia ile nguo ya ndani, yani mwandani.
Hey. Ah, mwana ndani. Okay, basi mororo.
Lakini kingine nikupe pongezi mshenga wangu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Manake wewe tangu ufanye kazi ya unesi, umeona bwana? Mimi nakuona kabisa mshenga wangu kila siku ya Mungu unavaa nguo zako za unesi, alafu unatembea tu. Umeelewa vizuri? Mtaa mzima unamaliza na nguo zako. Hivyo hivyo. Kwanza nikupe hongera bwana. Lakini kinachoniumiza zaidi kichwa kwamba wewe unafanya kazi katika hospitali gani? Kwa sababu juzi mimi nilikuwa naumwa malaria, nimezuru hospitali zote za mtaa huu. Umeelewa vizuri? Nipate sindano, lakini cha ajabu sikuwahi kukuona hospitali yoyote. Wewe unafanya kazi hospitali aina gani?
Mimi si niko upande wa mifugo.
Pana mifugo.
Upande wa kutibia mifugo hii nini? Ndio niko kule. Kwenye mifugo. Hata unavyoona watu wanakula kula mayai haya nini wananenepa wanatoka mashavu nini maipsi nini. Ni mimi ndio nafanya hiyo kazi ya mayai.
Kwa hiyo wewe una uwezo mkubwa wa kutotoa.
Sina maana hiyo. Yaani mimi ndo natia dawa kwenye mayai yale yanaonekana mayai unauza wengine sio nini, ndio mimi nashindia huko.
Kwa hiyo kumbe wewe unadili na mifugo kama mfano mbwa, ng'ombe, kwa chuma sindano na nini, kwa kuweka virutubisho kidogo na nini. Kwa hiyo nataka kuniambia una sindano kubwa la kuchomea ng'ombe. Basi sawa, hongera hiyo. Fanya kazi yako. Mimi nitafanya hivyo kama unavyonielekeza bwana Mshenga.
Usinitibue tu.
Nisikutibue kweli.
Sawa.
Basi mimi niseme kwamba
Vipi Messi, mbona hadi hali imefikia kiasi hiki hujaniambia lolote?
Mjomba wewe acha tu. Hii hali imeanza jana. Yaani nimehangaika naye mpaka kufikia unavyomuona hivi alivyo.
Nini tatizo hasa baba?
Tumejaribu kwenda kwenye vituo vya afya. Na walivyomwangalia wao wenyewe wataalamu wamegundua kwamba figo moja imeshuka. Yaani imetoka juu, imeshuka, imekuja chini.
Mjomba, yani dada anachokizungumza kiko sawa. Yaani unavyoona mimi figo yangu mara nyingi inakuwa kwenye mbavu hapa, ndio zinakaa hapa, nina figo 4. Sasa moja ndio imenini eti mimi nne mbili. Moja ndio imetoka hapa imeanguka kwenye utumbo wa bolongata huko.
Pole sana. Na kiasi cha pesa kinachohitajika ndo shilingi ngapi? Laki?
Wamesema mpaka ikae sawa hiyo hali inahitajika pesa taslimu 150,000.
Hapo pakubwa. Kiukweli mimi nikikwambia hiyo 150,000 kama ninayo hapa nitakuwa nimekuongopea. Isipokuwa mimi mwenyewe hapa nipo safarini. Hapa kwenye simu nimebaki na shilingi 35,000 tu. Labda nikutumie hiyo mwanzie, alafu na wewe ujitahidi kuwapigia simu na dada zangu ambao ni shangazi zako wale wote.
Huenda nao akakurushia chochote kitu, tukaunganisha tukapata hiyo 150,000 akaenda kutibiwa.
Basi sawa mjomba, sina lingine la kusema, nitashukuru pia.
Namba yako ndio inaishia 37.
Ndio hiyo.
Subiri kidogo. Subiri mjomba kidogo. Usitume kwanza, subiri. Mjomba, kwa nini usitume moja kwa moja kwangu tu? Namba yangu ile ile mwisho 13 ile ya zamani ninayotumia ndio ile ile. Tuma tu moja kwa moja kwangu.
Sasa wewe nakurushiaje ikiwa we ni mgonjwa? Lazima nimrushie dada yako ili akatoe pesa akupe wewe uende ukatibiwe wewe. Nikisema nikurushie wewe bado tena utalazimika kuchukua simu kumpa dada yako aende akatoe pesa, wewe upo ndani umelala.
Kweli. Basi tu mtumie tu. Ana shida huo.
Haya.
Taratibu basi.
Tayari umeiona?
Nimeiona, asante mjomba.
Haya. Pole sana mjomba. Mimi nadhani nachelewa Ubungo sasa hivi nawahi basi. Nadhani tutawasiliana.
Sawa mjomba, nikutakie safari njema.
Haya, na wewe pia. Mgonjwa? Ugua pole eh?
Uncle.
Ah.
Kaondoka, kaondoka.
Kwanza dada nikupe hongera. Mimi sikuamini kama unaweza kupangilia maneno kiasi kama hiki. Umepangilia maneno mpaka mtu kia yuko nane. Sasa 5 sio ndogo. Ni nyingi hiyo. Bwana, tuondoke na ndaka.
Beba kigoda.
Kiwa eh? Mjomba kaliwa.
Umefikia wapi?
Nilipofikia ni pazuri. Mpaka sasa hivi nina shilingi 30,000. Alafu jana nilikuwa na shilingi 35,000. Umeelewa vizuri? Lakini hapa nyumbani kama unafahamu, mimi ndo kama baba, mimi ndo kama mama. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikatoa shilingi 5,000, akanunua dagaa pale, akanunua mkaa, bila siku na ugali akasonga. Chiu, 5,000 imekwisha. Na 30,000.
Hivyo uko serious, una mpango wa kuoa kweli wewe? Eh?
Sasa kama nisingekuwa na mpango wa kuoa ningekuita bwana mshenga kwambia bwana chukua barua ipeleka kule nataka nioe.
Sasa kwa hali ya kudunduliza tu hivyo unadunduliza dunduliza 30,000 15,000 umepata 400,000. Utanipa hela ya ushenga kweli wewe?
Wewe unatakiwa ujitolee tu, jambo hili ni jambo la Mungu. Umeelewa vizuri? Yaani wewe utaenda kuishi vizuri peponi. Yaani ukilisimamia hili jambo, haki ya Mungu pepo hii, pepo Firdausi hapa hii. Umeelewa? Wewe fanya kazi yako ili utafute pepo.
Eh? Yaani
Aha. Sasa wewe bwana, mimi najua 30,000 nilikuwa nayo bado 370,000 nitafute ili nikugawia 400,000 upeleke kule tuoe. Au sio bwana? Leo hii nitoe shilingi 15,000 maana yake nidai tena 385,000 wapi na wapi sasa hapo?
bwana eh. Bwana wewe unanichanganya sana wewe. Haya, mpangilio mzima unataka lini tufanye? Maana unanichanganya tu, maana unaona hela haitoshi wewe ueleweki. Hebu niambie.
Ah, mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe nivumilie, vumilie siku mbili hizi zinapambana. Mimi nitakukabidhi hii pesa yote iliyokuwa imekamilika. Usijali Nakaza.
Kaza bwana. Kaza.
Nakaza.
Komaa.
Nakomaa.
Fanya hivyo komaa.
Komaa.
Nachoka mimi.
Hutaki kuchoka, mkubwa achoki.
Ah, ila anapata uchovu tu, uongo.
Mkubwa achoki.
Ah, kaza.
Basi sawa mshenga.
Haya.
Wewe mshenga nikwambie kitu kimoja, usiwe na tamaa tamaa kwa sababu gani? Mimi nimepanga mipango mizuri, mipango thabiti, wewe utafanikiwa tu. Ushaelewa? Wewe niombee dua mimi nifanikiwe. Sio hii 30 ile kwa nayo nikupe 15. Kwa kazi gani unayofanya? Kazi ya ukoadi, mimi nishakoadia sana tu. Nimemkoadia mimi Jackie Lucifer, nimemkoadia sijui Mwakatobeli, watu wote nimemkoadia. Wewe acha tamaa.
Hivi mama, kweli nitaolewa mamangu? Maana toka tumempa majibu yule ameleta barua mpaka leo kimya. Alafu marafiki zangu nishawaambia, mashoga zangu kila siku wananiuliza harusi yako lini, sina cha kuwajibu mama.
Nisikilize binti yangu, hakuna mwanadamu aliye chini ya jua mwenye uwezo wa kupanga ndoa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo kama hii ni riziki yako, basi hakuna kinachoharibika. Halafu unapokuwa katika hali hiyo, hata huko mwenzio huwezi kujua yupo katika hali gani, ana mitihani gani, ana changamoto gani, anapitia nini kwenye maisha yake ili kulitimiza lengo hili. Labda nikwambie tu mwanangu, kitu kinachotakiwa kufanyika hapo, wewe ukiamka, ukilala, mshtakie Mwenyezi Mungu, kwa sababu vitabu vya Mungu vinasema kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Hebu mkabidhi kwanza Mungu, alafu utaona majibu yake. Vile unavyoambiwa kila hatua dua, Wana maana kubwa sana. Nawe ingia katika mstari huo, alafu utanipa majibu kama mzazi. Sawa mwanangu?
Sawa mamangu, nikuelewa.
Nami nitakuombea mwanangu.
Amina, inshallah mama.
Sawa.
Subira tu, umeelewa? Wanipe hata kama wiki mbili hivi mbele.
Nakwambia hivi, unavyozidi kuchelewa, nimejitahidi sana kubageni. Muda sio mrefu wanaleta barua na wanasubiria mwisho Jumapili. Ukizingua watu wanapeleka barua, wanawoa.
Hebu nisikize bwana Mshenga. Wewe jaribu kuzungumza nao wale watu wasiwe na haraka namna hiyo. Umeshaelewa vizuri? Kwa sababu mimi hofu yangu kupeleka hela nusu nusu. Umeelewa? Ukipeleka hela nusu nusu kuna mawili. Naweza nikaja nikafa mimi. Nikisha kuja kufa mimi mfano labda ndo nishamuoa yule, ananidai hela yake. Atakuja kudaiwa dada yangu. Sasa kwa nini adaiwe dada yangu? Afu mimi maiti yangu itapokelewaje? Nikasema nataka nitafute 400,000 yote keshi, alafu nikukabidhi wewe upeleke kule kwa wakwe. Mwisho wa siku swala la ndoa lipite. Na mimi lengo langu nikishatafuta hiyo hela kabla ya siku hata kufika hiyo Jumapili, nikupa hata mfano Jumamosi. Jumapili tu naoa. Mimi ndo nataka nifanye haraka kama hivyo.
Mzigo unayeya,
Nakwambia vipi inapatikana hiyo 400,000 Mshenga?
mzigo utayeya.
Wewe jaribu kuwapanga, wapange.
Oh!
Tumia ukoali wako wa zamani, utumie.
Nachoka, muda unazidi kwenda, nachoka bwana. Nachoka mimi bwana. Fanya hivyo.
Basi sawa.
Fanya hivyo.
Sawa bwana.
Ah. Nenda kashushe nya huko.
Tayari shamaliza, niko safi sasa hivi. Niko safi.
Hey, sasa shoga yangu, ile shughuli ile sasa, kama ulisikia mama chumvi nyingi anaoa na mimi ndo dada yake, na shughuli ndo ishafika kwa mwenye shughuli, sijui unanielewa?
We.
Yaani hapa nimefika, nimekuletea kijola, kijola pambe, kijola sumu. Sitaki kuongea sana shoga yangu, hiki hapa mambo maresh.
Halo, mambo bulbul shoga yangu. Kijola pambe. Kijola cha 7500 mama, kijola cha 8000.
Umeona eh? Shoga yangu 8,000 cash nakupa mzigo. Sitaki mambo meusi, nataka mambo meupe.
Shoga yangu nimekosa hela kujenga nyumba, nitakosa hela ya kijola 8000.
Hey, halo!
Ah,
Sasa shoga yangu, Arafati ninogeshe ndani. Upo eh?
We.
Ah, hii kigoma cha Uruguay ndani. Mimi si ndo mimi? Wewe unaelewa kazi zangu.
Kama najiona siku hiyo. Cha pili kama unavyonielewa udugu wako.
Ndio.
Damu yangu haijai kulala hata siku hii. Hasa hasa kwenye sekta ya vijola, kwenye sekta ya ngoma.
Asante sana. Ah!
Halo, siku hiyo chumvi nyingi nataka endi siku hiyo aseme kweli nimepata madada, masisteri wa maana.
Eh? Eh? Ndi nakubali shoga yangu, kazi zako sio mbovu, mbona nakuelewa?
Mama bulbul shoga yangu.
Long time ago. Sasa hivi shoga yangu unanipa 8,000 kwanza. 8,000 hapo nakukabidhisha mzigo. Yaani nataka mambo ya cash, sitaki kula za damu mimi.
Shoga yangu haina hata shida. 8000 keshi nakupatia. Kijola kilivyokuwa pambe, shughuli kama ya kwangu.
Eh. Eh.
Ai, sikio chura kama wote unaambiwa.
Kwa hiyo ina maana hujaanza kupika?
Bado mama.
Nisikize nikwambie wewe mtoto. Lengo langu mimi mpaka kufanya vile sikuwa na maana mbaya, wala sina nia mbaya na wewe mwanangu. Wewe uliona wapi mtu anaweza kumtumbukiza kwenye shimo mwanawe? Lengo la kuwaambia mimi kwamba nimepokea barua tatu na nimezikataa, kwa maana wafanye haraka haraka ni kuwahimiza, kwa sababu kawaida ya mwanaume ukimchekea unaweza ukajikuta hata miaka miwili mwanangu unaozea ndani huko na asije kuoa. Na mwisho wa siku anaweza kukutana na mwingine akamwambia 200,000 baada ya 400,000 akamuoa mtu mwingine. Wewe utapata nini mwanangu? Siwezi kukufanyia kitu kibaya mwanangu, mimi ni mzazi wako. Nimefanya hivyo kama mzazi, mwisho wa siku nikwepe hii aibu. Inaweza katokea chochote. Jiulize sasa hivi huu tena mwezi wa ngapi tangu alivyoleta hiyo barua. Sasa nikuombe mwanangu, acha kuwa mnyonge, kuwa na amani, tusubirie.
Kwa hiyo mama, nataka kuniambia kwa maelezo yako hawatavunjika.
Naanzaje kwa mfano kukupa hela yote? Na kwenye shughuli mimi nifike kule kwenye shughuli, watu wenzangu wamependeza, wamedamshi, vijola kama vyote, kichwani pambe, mimi tena nimenyata. Kisa mwenye nyumba mjini. Hey, pole baba kwa yetu.
Kikubwa kabisa bwana, mimi bwana mkubwa sitaki ukorofi na wewe. Mimi ninachokihitaji ni pesa yangu. Sasa kule tena nakwambia nataka pesa yangu, kaniambia tu nikakupeleke huko. Ukanitia mikonde kule, unanileta hapa, alafu nashindwa kukuelewa. Mimi nachohitaji pesa yangu bwana. Mimi na mipango ya kuoa ndugu yangu. Umeelewa? Nimehangaika, nimefanya kazi ngumu, lengo nipate 400,000. 7,000 yangu umeichukua kwa jona ndo mjanja, unaelewa? Kwa hiyo mimi nahitaji 7,000 yangu ndugu yangu. Mimi utaniua, leo utanipiga utaniua, lakini nataka 7,000 yangu.
Tulia nikwambie chali, wewe unataka hayo madolali.
Nataka nimpate hela nikaoe mimi.
Unataka hayo masalali. Hayo maankala. Utapata hiyo hela, lakini ili upate hela hapa mjini hakuna cha bure. Cha bure ni salamu tu, shikamoo, marahaba. Hela inatafutwa. Hela inafanyaje?
Inatafutwa na ndio maana mimi nimetafuta hela yangu, umeelewa?
Inatafutwa.
Alafu kirahisi umenichukulia, umeelewa? Hiko ndio kinachoniuma mimi zaidi. Yaani kwa nini umenichukulia kirahisi wakati mimi nimetafuta kwa shida?
Na mimi mwenyewe naipataga kwa shida, ila kuna shortcut ya kupata hela. We jiunge na mimi, unamdekelea mtu unamtia roba.
Halo mama. Ndio nimechukua lakini haijakamilika. Ndio wamenipa lakini 300,000. Wamenipatia 300,000 ndio wamesema laki watamalizia. Ndio mama. Mama, wapangaji wanasumbua. Mama, wapangaji wanasumbua. Wanatoa hela nusu nusu kama si ya mtoto yani.
Mbona hela hiyo? Hela huyo ndilini ankala hiyo, ankala hiyo, changamkia tenda wewe.
Unamfuta anatoka. Unamfuta mtoto anatoka.
Unampiga mtu roba na float hapa hapa.
Yani wanatoa hela nusu nusu wapangaji.
Wewe bwana, leo leo tu nikabe.
Twenzetu.
Subiri wewe, nimkabe yule. Yule mimi ndo mshenga wangu. Yaani ninavyokuambia vipi, haiwezi kupita ndoa bila yule bwana mkubwa, umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nikimkaba yule alafu kiangalia mimi ananifahamu. Wewe unafahamu masiala nini? Ananipeleka jela. Ah, babu ana uchungu na hela zake yule. Yule ndo mshenga yule.
Akili kumkichwa, itumia akili zako, jongeze, funika sura hiyo, twende kazini. Twende kazini, mwendo wa kinini? Mwendo wa kistelinki, twenzetu kazini chali yangu, tukapiga hayo mahela, hayo madolali, hayo manini, hayo maankala, hayo masalali, twenzetu.
Hey, hey. Angalia kushoto kwako, angalia hapo, kuna miguu minne kushoto kwako. Nini hiyo?
Gari.
Yeah, this is my car, man.
Hii ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo wewe tulia, mtoto wa kimaskini, umenielewa? Mi siwezi kukuibia wewe hela sana.
Jamani, Mungu huyu. Basi kaka, samahani sana.
Ndio.
Nikwambie baba, nakupa story ambayo imenitokea sasa. Yaani jamani, dunia hii. Baba, nimepigwa roba mimi, nimepigwa roba moja.
Bwana.
Mama yangu na mama. Ile roba nikawa nasema au roba za mbao zimerudi? Najiuliza au roba za mbao, maana yule kaka jamani ameumbwa kanipiga roba.
Du?
Kanipiga bonge la roba, yani kumbukumbu yangu nasema ukweli. Kusema ukweli ni mtu wa Mungu. Na Mungu anapenda watu wanaongea ukweli kwenye maisha yao, wenye msikia tu kama kitu kama Yusufu.
Ndio. Bwana.
Na nilihisi kama fuso linashuka mlima, nilisikia tu moja tu. Nikakata kauli.
Alikuminya.
I say hapo hapo.
Yaani kiukweli, na hii ndo dunia ya kwanza nimeona kwako. Sijui kuna rasta kwenye hii dunia amekabwa. Wewe ndo rasta ya kwanza kukabwa, umenielewa? Lakini wewe mwachie Mwenyezi Mungu, umenielewa?
Kwani nimekamilika rasta baba? Mimi ni chembe chembe za rasta.
Ili mradi wewe uhai wako uko salama. Umenielewa? Unajua mimi sijazoea kukaa na maskini, umenielewa?
Ndio.
Kitambo sijazoea kukaa na maskini. Umaskini ni nini?
Maskini.
Ndio.
Na usikiaga tu kama sisi hivi tulivyo tulivyo ndo maskini.
Basi mimi nilijuaga zamani maskini wanaishi kwenye FB, umenielewa? Nikagundua maskini hawezi kuishi kwenye FB sana, kwa sababu ukiwa wewe una hela lazima umiliki smart. Kwa hiyo maskini hawezi kuishi kwenye FB, lazima sisi matajiri ndio tunaishi kwenye FB man.
Ah, ndio. Maskini wengi viswaswadu, viswaswadu eh?
Visuswadu ndo nini?
Visimfano kama vya kukangia mandazi.
Achana nayo maneno yenu maskini, umenielewa?
Ndio.
Wewe ili mradi uhai wako uko salama.
Lakini kaka, hela ya mama, hela ya mama, hela ya mama.
Hela.
Mwenye kaniambia mwanangu kanichukulie kodi kule unushie. Mbona baba mimi kwa kweli sina hela. Sasa hela ni ya mama, kwa hiyo mimi ni kama forklift tu. Natoa mzigo huku napeleka huku. Sasa pale nikasema ngoja mimi niende nyumbani kwanza nikaoge, nitume hela kwa mama kwa sababu hela inahitaji mtu msafi. Usipokuwa msafi hela haikupendi. Niko na saa ngoja niende baba nilichokutana nacho pale.
Usijali mtoto wa kimaskini, umenielewa?
Ndio.
Kila kitu tukakaa very nice.
Sawa sawa.
Well done.
Yes, yes.
Kiingereza hicho?
Ndio.
Basi sawa. Kwani mama ni nani?
Mama. Mama ni Mamalia.
Mamalia, mamalia, mamalia ndio kiumbe chochote kinachozaa. Unamaanisha maza?
Mama Mariam.
Ndio maza.
Ndio.
Achana na maneno ya kimaskini, umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo usijali, mimi hela nitakugaia.
Sasa hivi baba.
We tulia, relax. Kesho nitakugaia hela.
Ah.
Umenielewa?
Basi asante.
We shangaa shangaa gari ya mwako ikuishe.
Namba
Umenielewa? Magari kama hayo ni machache duniani.
D.
Yeah. Come on, hela ipo. Okay, my man, take this your keep. All right.
Chali yangu cho. Cho tugawane haya mahela wewe, haya masalali. Sikia chali yangu nikwambie. Yaani hapa mjini hakuna kucheka na kima. Akijilengesha unamdekelea, unapiga hela, unakamata, unaua.
Mwanangu mimi nimeanza kukuamini. Ushaelewa vizuri? Yaani wewe msela, oi oi, wewe muuni mwanangu. Eh bwana, mimi nakukubali sana. Ushaelewa? Kwa sababu hivi jamani hivyo kwa namkaba pale kwa nyuma nyuma hajaniona kweli sura yangu.
Haja kuona chali yangu bwana muoga, usicheke na kima hapa mjini. Unakamata unaua tu ukimdekelea kama ana hiyo mihela, ana hiyo mizagazaga. Unakamata unaua, unapiga, unachukua mizaga yako. Yaani unapita hivi.
Mimi nishakukubali mwanangu. Lakini mwanangu unajua una roho ngumu baba. Yaani mimi namkaba kwa nyuma nyuma, wewe unakumtokea mbele kabisa mwanangu. Face to face, face to face. Anakuona kabisa. Mwanangu hawezi kuwa amekuona yule.
Mi mkongwe chali yangu hawezi kunimaki sura. Kwanza siangalii kima yoyote. Mi mkongwe, mi nishaanza kukaba mbu. Wakati naanza ukabaji nimekaba mbu, nikawa nakaba hadi mende chooni hiyo utotoni hiyo. Nilivyokuwa mkubwa nikawa nakaba mistimu, mimi nishakaba dunia, yani nimekaba hivi dunia. Wa Marekani wanaangusha tu malaptop, mavitu used, yani magari manini, ama.
Sasa niache niamini tu. Umeelewa? Ndio maana kumbe upate malaria, unaonekana hujawahi kuumwa malaria wewe. Umeelewa? Kwa sababu kama unaweza kumkaba mbu, mbu Anopheles, umeelewa? Wale waambukizaji wa malaria, wewe hujapata malaria basi unaonekana hujawahi kuumwa, mbu anakuogopa.
Sikia chali yangu. Wewe swala la kuoa limentouch.
Ndio.
Limengusa swala la kuoa chali yangu. Sana nakupa hii hela.
Ndio.
Nakupa hii hela yote. Wewe kwanza una mwana ni wewe.
Kuna kademu fulani kanaitwa Kaesta, kanakaa pale kwa yule mama mzito yule anamuita Sinya Mbonde. Ndio pale anapokaa huyo Esther.
Kweli chali yangu unaoa pale? Kweli?
Haki ya Mungu nakwambia.
Kamata huu mzigo.
Yote.
Mimi niuma kusikia wewe unaoa chali yangu. Hiyo hela nakupa yote. Ukaole, alafu ulete upimbi chali yangu, hiyo hela nikukuteba. Nikukuteba unapiga hiyo moja baridi moja moto. Utaniona mimi mbaya.
Mimi sinywi pombe, ushanielewa vizuri. Sinywi pombe wala sivuti bangi wala sivuti sigara. Mimi sio sela kihivyo, lakini tu nina roho ngumu kama hivi kwenye kumkaba mtu. Mimi nikwambie tu hii hela mimi naenda kufanyia mpango wa kupeleka mahali ili awe mke wangu Esther. Mimi nataka Esther nimuoe.
Unaoa lini chali yangu?
Mimi naoa kesho.
Basi haina kwele chali yangu. Mimi nakuja kwenye harusi yako na nitakuwepo.
Sawa sawa. Yaani mimi katika masela wote sijawahi kuona msela mwenye roho ya huruma. Wewe msela una roho ya huruma. Mwanangu, mimi niseme tu kwamba sio muda kuchelewa. Acha nifanye mpango nimpelekee mshenga hii pesa ili mambo ya ndoa yafuatilie.
Fanya hivyo chali yangu.
Basi haina shida bwana. Asante, nashukuru.
Nikukute ba unakula chali yangu hiyo hela. Unakula hiyo hela yangu imetolea jasho. Hiyo hela nimeifanyia akili mingi. Zigidi bigidi bingi bigidi lingi. Chali yangu nakuweka geuza na kugeuza nini? Shule ya msingi. Pita hivi.
Nashukuru.
Nakuja kwenye hiyo nini? Kwenye hiyo sherehe.
Sawa.
Nije.
Hey, hey, hey.
Wene vipi? Usingizi wa mchana huo. Ah.
Haki ya Mungu alai. Sisi tulikuwa tunakuangalia tu. Naona bwana kama unaweweseka. Nikamwambia dadangu tupige tu stori zetu, atatukuta kwenye njia yetu, tutaungana tu.
Unajua wakati natoka zangu huko nika matembezi yangu, nikasema ngoja nije nipumzike nyumbani, nimetandika mkeka hapa nyumbani. Umeona? Haukuwepo wewe bwana mkubwa, dada na wewe hapa haukuwepo, si ulienda bombani kwenda wapi? Nikajitandikia mkeka peke yangu, nikalala peke yangu. Umeelewa? Sasa hivi nakukuta wewe upo huku, huyu yupo huku. Mmekuja saa ngapi?
Maana mimi nimefika muda. Nikikuita uitiki. Nikamwambia dada niletee kiti nikae zangu hapa, tukaanza kupiga stori zetu zenyewe na dada za undani. Tumepiga stori zetu hapo, ngoja tukuache bwana, labda uweze kuwa na ndoto zako za mchana hizo, unaweweseka mwenyewe, tukakuacha.
Karibu sana bwana Mshenga.
Bwana tuache mambo yote, swali limekuja kwako. Sio naongea hivi lakini na mambo yangu kichwani na moyo wangu na roho yangu inavyoongea. Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Sijui umenielewa wewe chumvi nyingi? Bwana, naona muda unakuwa mwingi na mimi mwenzako nimepata matatizo makubwa jamani. Jamani, yule kaka ule kama ni kaka au ni baba. Nasema hivi, au mimi nahisi si roba za mbao zimerudi, roba za mbao. Nimepigwa roba mimi. Nimepigwa roba mimi jamani. Nimepigwa roba moja, yani yule bwana kanipiga roba. Ah! Eh? Huwezi kuamini.
Ah, mimi natakiwa niamini kwa sababu nimekisikia. Wakati nimelala hapa kwenye ndoto nimesikia sasa kama umetoa ushuzi. Sasa sijajua kwamba umeutoa mwingine hapa ulipofika muda ule, labda nimekuwa nasikiza kwenye ndoto au tangu huko huko sijajua. Lakini nilishakisikia kishuzi. Na hata sasa hivi unanuka kama nini ugali taka. Lakini tuachane nayo eh.
Sawa. Sawa, lakini Mungu amshukuru tu yule bwana na ampe uwezo mkubwa sana kwenye maisha yake ya kukaba. Ah, yule baba ni span.
Kwa hiyo bwana mkubwa umekabwa.
Awe, na nimechukuliwa 300,000. 300,000 zimeondoka hivi hivi. Awe, watu wanakaba jamani. Mungu anaumba viumbe. Mungu anaumba viumbe jamani. Du. Jamani. Wewe acha tu. Nimekabwa, nimeibiwa shilingi 300,000. 300,000 kasema, lakini mipango ya Mungu kikubwa tu mimi inaniuma shingo yangu alivyonikaba yule bwana, sidhani kama alikuwa anatusi ule mkono kama prize, yani haeleweki. Nikasema family, kwa mimi kikubwa ninachotaka mimi, kinachokitaka mimi, tunafanyaje? Muda unazidi kwenda na sielewi.
Mimi niseme kitu bwana Mshenga. Swala la kuoa liko sawa. Yaani niseme kwamba kila kitu nimekimaliza. Yaani kuhusu ile hela ya mahali 400,000, nimeshaipata. Nimeshaipata pesa yote taslimu ya Kitanzania.
Sasa.
Na unavyoona hapa nilipokuwa nimepumzika, nikasema napumzika ili baadaye niende kwa bwana Mshenga nikamkabidhi 400,000.
Sasa.
Umeelewa? Lakini sana bahati nzuri umekuja, basi niseme tu la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Ila nakusisitiza kwamba nataka nikukabidhi 400,000. Uende kule ukawaambie kabisa kwamba mimi sitaki harusi yangu ichelewe chelewe, nataka harusi ifanyike kesho, hata kama kimya kimya, hata kama tunakwenda watu wawili kuoa, potelea mbali, kwa sababu sisi sio paka tuende Fuso, sijui tuende na H, sijui tuende na kitu gani. Peke yetu mimi nikiwa na dada yangu pamoja na wewe tunaoa. Bwana unasemaje?
Sawa.
Basi imeisha hiyo.
Haina shida.
Dada, kachukue kile kiasi nilichokuambia unitunzie, nimkabidhi Mshenga, mambo mengine afuate.
Kaka, yani na kwa jinsi nilivyojipanga na hii shughuli, unaletea wifi humu ndani. Imeisha hiyo.
Nenda kanichukulie.
Imeisha hiyo.
Kesho jambo linaisha hili.
Haina shida, haina shida.
Haya, hamna kuchelewa chelewa.
Da, yani tumepata tabu.
Yaani kasi mliotumia kama kisinda.
Umeona mama. Sasa mimi naona kama hili swala tumemaliza, si ndio?
Ndio.
Sasa kama swala tumemaliza, basi mambo yaende haraka haraka. Yaani nataka kupoteza muda kwa sababu tumepata tabu sana. Kwa mambo tunataka yaende haraka haraka. Wazungu wanasemaga first lady, yani faster faster.
Sasa ulimwambia, lakini si tuna mila zetu. Kuna mkoba mjomba, kuna mkoba wa shangazi, mkoba wa bibi, mkoba mjukuu wake. Hiyo tunaifanyeje?
Mjomba. Mjomba. Yaani kwamba hakuna kabila linakosa mila. Si ndio? Sio unavyosema mkongojo wa babu, sio shuka la bibi, sio nini? Umo umo. Umo umo kwenye hiyo hela umo ndio hesabu yetu, kwa sababu tumepata tabu sana mpaka kukamilisha hiyo hela. Kwa hiyo fanyeni mambo yote umo umo.
Kwa hiyo umeunganisha. Basi sawa.
Umo umo. Umo umo kwenye 400, umo umo kwenye 400,000, umo umo.
Sasa ili jambo wewe unataka lifanyike lini?
Oh. Jamani, kesho. Jambo kiwezekana kesho.
Na alafu unajua nini? Yaani mimi kitu ambacho kilichokuwa kinakwamisha mpaka nikashindwa kukupigia simu ni huo mzigo. Kwa hiyo nikasubiri mambo yawe tayari tayari nikutwangie wewe uje hapa tumalize kila kitu.
Na mjomba si ndo mama? Japo ana matiti.
Kama mimi.
Basi family life. Kweli.
Basi imesha.
Na mchezaji bila usajili unamsajili vipi bila pesa?
Sana. Okay.
Kama naona mambo ya kupinda mgongo ya leo, pinda mgongo.
Cheleko, cheleko, cheleko.
Chereko, chereko. Nakwambia hiyo kesho kwa nikishachomekea namna hii.
Unaanza unakumbuka kwenye show zako.
Mjomba tena.
Kaka mimi nashukuru sana kwa kuwa umeamua kuchukua jukumu hili kunisaidia dada yako. Nashukuru. Mimi naona kijaribika kitu kwa sababu shughuli ikifanyika kwako ni sasa imefanyika kwangu. Kwa hiyo mimi nachomba kaka, wewe tangulia, mimi nitakuja.
Kwa sababu mimi nikasema sherehe ikifanyika pale nyumbani ni raha.
Ndio.
Pale nakwambia siku moja watu walimuitia mwizi saa 8 za usiku, mwizi, watu wote wakajaa kama kuna sherehe.
We.
Sasa kama mwizi watu walijaa vile, je, kwenye sherehe itakuwaje? Watu si watakanyagana mpaka kwenye vichwa?
Vurumai. Kabisa kabisa. Sasa mimi naomba uniachie nafasi. Niongee na majirani zangu niwaambie kwamba shughuli sasa hivi imebadilika, itafanyika kwa kakaangu kule. Kwa hiyo wewe tangulia, mimi nitakusanya watu wangu nitakuja.
Kwa sababu ni rahisi sana kumnyoa mtu fashion akiwa na nywele, lakini ni kazi sana kumnyoa mtu fashion akiwa na kipara.
Kweli kaka. Ila hiyo tofautiani sana na ile bora ukate kucha kwa meno kuliko kwenda kununua wembe dukani.
Eh bwana. Lakini wingi na mmoja wewe si ulisoma?
Nimesoma kaka.
Mende akiwa mmoja anaitwa mende, jua akiwa wengi Basi twende.
Viende. Kaka wewe nenda, mimi niache hapa hapa.
Basi family life.
Haya.
Haya.
Bosi, kwanza niseme kabisa asante sana Nashukuru sana kwa kunisaidia. Walai sikuwahi kutegemea na sikuwahi waza kama unaweza kunisaidia. Nikajua kama ulikuwa unanitania, lakini kwa msaada ulionipa niseme asante.
Sawa.
Niseme asante.
Umenielewa?
Ndio.
Labda mimi nikwambie kitu maskini. Wewe unachotakiwa kumshukuru Maulana.
Ndio, ndio.
Umeelewa? Mimi hapa kitaa nimesaidia wengi sana.
Ndio.
Hapa unapoona kulikuwaga kuna mafuriko, maji yanajaa mengi sana.
Ah?
Ehe. Lakini mimi uniona actually, umenielewa? Ndo nikakausha maji. Wakabaki kambali tu, watu wakala.
Ah. Hii walinenepa.
Wamemnenepa sana na yoyote kitaa wewe ukimwona mnene ndo mimi.
Hey, jamani uliwasaidia. Kambale nasikia watamu.
Soneka ndimu.
Hey.
Ndo maana ukasikia gari pilipili man inawasha kwa shingo, ndo mimi.
Ah, okay.
Umeelewa bwana?
Eh.
Kwa hiyo jambo kubwa, umeelewa?
Mm.
Mimi hapa kuna kazi nataka unisaidie na ninyima sana la.
Kitu gani? Una shida gani jamani wewe? Una tatizo gani wewe jamani kabosi? Una hela, umebarikiwa, unasaidia watu kama sisi. Kwenye maisha yangu sijawahi kusaidiwa na mtu mfupi, ndio wa kwanza wewe duniani. Ushukuriwe sana. Si umeelewa bwana?
Ndio.
Kunipatia hela kama hii. Alafu una gari, unalala pazuri jamani, una viatu vizuri mwenyewe navitolea mata, ukiambia uchukua nasema asante, lakini sio lazima.
Ndio.
Umeona bwana?
Ndio.
Kwa vitu vingine hivi, jamani una tatizo gani jamani? Una tatizo gani wewe jamani eh?
Kwenye dunia hii mwanaume hawezi kukamilika au kuwa na furaha bila kuwa na mwanamke nyuma yake, umeelewa?
Oh oh.
Kwa hiyo mimi kuna mwanamke nampenda sana.
Ndio.
Alafu wewe hiyo kazi natakiwa unisaidie uwe mshenga wangu sana.
Mm.
Ile sijapenda dressing wewe hapo kodi yako. Hata nikikutuma kwenye ushenga utaonekana kama muuni. Hizi nguo zako hizi sijapenda sana.
Ndio. Aha. Hebu niambie bwana, unajua ukizungumzia watu wanasemaga dunia ipo kiganjani. Na mimi nasema hivi, kitongoji hiki chote mimi kipo hapa kiganjani. Hakuna mwanamke nisiyemjua hapa. Wachafu ambao hawapendi kuoga, wanaonuka, ambao wanapenda wasafi, ambao wanene, weusi, wenye kiburi, wastaarabu, na wajua wote hapa kitongoji chote hapa na wajua.
Ndio.
Wenye kuringa, wenye viburi, nimekwambia na wajua. Kwa yoyote, hem niambie ni nani? Yupoje, nijue nifanyeje?
Ndio. Ndio.
Eh.
Yaani nikiangalia kwa haraka haraka somo kwenye mind yangu nilivyojifunza shuleni huko nje, maskini anaongea sana.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo maskini lazima uone kila kitu unajua.
Sana.
Umeelewa? Labda nianze kukuelekeza kwa mama yake Zeria alivyo.
Mm.
Mama yake ukimuona ni kanene fulani hivi, umeona? Ni kitufe like kama deli la ice cream la zamani.
Mm.
Alafu na mwanae ni mrefu, alafu mweupe kidogo, kaenda hewani sekunde. Hey, hello. Hello. Hey.
Hii, hai. Ah, sasa hapo kidogo kama vinaniingia ingia hivi vinakaa vizuri vinatoka, unaona? Sasa kumbe wewe bwana, hebu niambie kwanza. Hivi yaani jina lake anaitwaje? Labda anaitwa nani jina lake?
Kwa haraka haraka kwa Kiingereza tunasema maneno labda yesterday, Esther anaitwa.
Oh, Esther. Okay. Sawa. Basi haina shida.
Unamjua?
Nilikuwa napiga hesabu. Sasa niingie kwenye kalkuleta zangu za kichwa niangalie, niwavute, niwaangalie, niwazumu kwanza wadada wote. Si umenielewa? Niwekee kwenye kikokotozi changu niwapige hesabu nijue ni upi, afu kama upepo.
Basi haina noma, tupo pamoja bwana.
Kama uji na mgonjwa.
Asante sana. Tupo pamoja.
Asante kwa msaada wako.
Alright man.
Ah, ndio nini? Alright.
Yaani uko sawa.
Alright. Alright man.
Alright man.
Okay.
Mama Mwali tandika tandika karibu ya studio. Mwenyezi Mungu ananijalia sasa hivi sasa. Naenda kuwa mume. Naenda kuoa. Sijui kama nitaweza kukaa na mwanamke mwenyewe. Sijui hata nitamlisha nini. Atajua mwenyewe, sikashoboka mwenyewe.
Mama mwali tandika tandika karibu ya studio. Oh, tandika karibu ya studio. Jamani, oh.
Wewe chumvi nyingi.
Wewe umesema
Aya.
unaita chumvi nyingi wakati mimi niko hapa ndugu yangu.
Ha! Nimevurugwa, nimevurugwa kabisa kabisa, nimevurugwa.
Kilichokuvuruga nini? Mimi lakini najiandaa hapa, najiandaa nikasema mshenga mbona mpaka sasa hivi hajafika. Anatakiwa nifuate mshenga tuende tukaoe huyo mwanamke. Sasa naona mtu umekuja tu umevurugwa, unavurugwa na nini? Baada ya kuvurugwa mimi mwenye ndoa yangu. Natakiwa nivurugwe mimi. Mimi nakukaa nakusubiri wewe muda mrefu tu bwana unifuate ili tuondoke tukaoe. Sasa wewe unakuja sasa hivi umevurugwa, unavurugwa na nini?
Yeah. Yaani hapa nimechanganyikiwa. Unajua unavyoweza kupanga jambo, kumbe na jambo linakuwa linapangika kivingine. Yaani mambo yanakwenda vuvu luvamvwi, vumvu luvamvwi, yaani ovyo ovyo.
Nyosha maelezo, yani usizunguke zunguke. Kuna nini?
Huwezi kuamini. Yule mwanamke ambaye tulikuwa tumepanga tukaoe, tumepanga kabisa wenyewe, tumepanga kabisa na tumelipa kila kitu, kafa.
We, unasemaje?
Kafariki.
Kwa nini kachukua maamuzi haya? Kwa nini kachukua maamuzi haya?
Nani kafariki?
Kafariki kabisa, hawezi kuamini, kafa
Nani kafariki?
bibi harusi.
Haya.
Hebu nisikize bwana mshenga. Hatakiwi kuchukua maamuzi kama haya. Kwa nini achukue maamuzi kama haya? Hali ya kuwa mimi nishatoa laki zangu 4 taslimu. Anakufaje na hela zangu bado ziko kwao? Anakufaje sasa?
Mtu anajichukulia maamuzi ya kufa. Si Mungu na Israeli wake amekaa wanapanga wana discuss.
Nivumilie tu, nishachanganyikiwa kwa sababu mimi unavyoona hapa nilipo nishapanga kila kitu, nimehangaika kwa hali na mali kutafuta laki 4 mpaka nakuga wewe. Anafariki vipi wakati laki 4 yangu ipo kwao?
Da.
Anakufaje siku ya harusi jamani, anakufaje kufaje?
Chumvi nyingi. Twende msibani.
Sawa, twende.
Twende msibani.
Twende. We, nige koti langu.
Na kanzu.
Toa koti tu kwa sababu sasa kwanza
Sasa kazi ya nini bwana? Kazi ya msiba, kazi ya kuolea imekuwa kwenye msiba sasa. Ah. Yani
Na mikosi gani mimi? Na mikosi gani? Unajua najaribu kujiuliza mimi na mikosi gani? Kutafuta hela nimetafuta kwa shida, mwisho wa siku tena anakufaje jamani?
Sasa. Lakini nimesamehe 400,000 tu inakutoa roho.
Wewe bwanangu, wewe una udugu nao? Eh? Una udugu nao? Nakwambia nataka laki yangu, laki zangu.
Bas, bas, bas.
Ushaelewa vizuri? Sitaki chochote mimi, nataka hela yangu.
Unataka hela yako.
Hela yangu. Wewe vipi bwana wewe?
Unataka hela yako.
Wewe nakwambia ningie hela yangu, hela yangu.
Basi, basi, basi. Hey, jamani mama ndani huko anataka hela yake.
Waambie.
Mpeni hela yake. Mpeni hela yake.
Nataka laki 4 yangu.
Mimi sitaki kesi. Kama na
Jamani, jamani, kwani mnasubiria nini?
Ingo.